Dau la shilingi bilioni 1, mchezaji wa kinara na kinara wa magoli kutoka klabu ya Azam FC anakuambia anaweza kuwa tayari kuwapokea waajiri wapya. Feisal aliweza kujibu swali ambapo aliulizwa kwamba dau lake kwa sasa ni shilingi ngapi kama timu inataka kumsajili, ndipo alipodai kwamba kuanzia bilioni 1 timu hiyo wanaweza kukaa meza moja na kuzungumza, huku akidai kwa kigugumizi kwamba yeye sio mtu ambaye anaweza kuzungumza, ila uongozi ndio unaweza kuzungumza vizuri zaidi. Feisal aliweza kujibu huyu huku kukiwa na tetesi kwamba Feisal anaweza kaibukia miongoni mwa timu kati ya Simba Sport Club au kubakia Azam penyewe, ambapo Azam wenyewe wameshatinga hatua ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Simba wenyewe wameweza kuangukia kwenye kombe la shirikisho. Lakini yote ni makombe yanayohusisha vilabu vya Afrika. Lakini kwa upande wake Feisal anadai kwamba ili aweze kuwapokea waajiri wake wapya, basi ni lazima awe mwajiri huyo mpya ni lazima awe kuanzia na bilioni 1, ndipo anaweza kukaa meza moja na kuweza kujadiliana ili waweze kusaini kandarasi hiyo, huku akidai kama Azam mwenyewe atalizika na hicho ambacho anapata, basi hawezi akaenda sehemu yoyote, wakati anachokipata Azam ni kile kile ambacho ataenda kukipata timu nyingine. Feisal ni mchezaji ambaye ameweza kucheza kwa mafanikio makubwa zaidi kwenye klabu ya Azam, ambapo mpaka sasa ameshika nafasi ya pili kwa ufungaji wa magoli huku akiwa na magoli 19 akiwa amezidiana na Aziz Ki magoli kwa takriban magoli 3, na kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anajituma na kufanya vizuri zaidi akiwa uwanjani na kuhitajika na timu nyingi zaidi kwa hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hivyo kwa dau hilo alilozungumza, basi huenda kuna timu inaweza ikamsajili kama wataacha mambo ya ubabaishaji, kwa kuwa kuna wachezaji wananunuliwa.